Mvua kubwa ya mawe iliyoambatana na upepo mkali na kunyesha ndani ya dakika 40 imeziacha kaya zaidi ya 54 zikiwa hazina makazi, huku nyumba 16 kati ya hizo zikiwa zimebomoka kabisa na kujeruhi watu 6 katika kaya ya Nambizo wilayani Mbozi mkoani Songwe. Rose Mabwe ana taarifa kamili.
Azam News imetembelea eneo hili yalipotokea maafa na kuzungumza na waathirika waliokumbwa na dhoruba hiyo.
Tukio la jana nitaka kufa na watoto wanne, binti na vijukuu vyangu viwili. Kweli tokeo lilipotokea tulikuwa tumekaa mle ndani, nyumba ilitangulia kunyanyuka. Ilivyonyanyuka ikajirusha ikakaa tena.
Imeathiri cha kwanza nyumba, mazao aina zote ambayo yalikuwa yamepandwa katika maeneo husika ikiwemo kahawa.
Hata hivyo, mwenyekiti wa kijiji anaeleza athari zilizojitokeza, huku mbunge wa jimbo la Mbozi Pasco Haonga anaiomba serikali ya wilaya kuangalia chochote katika mfuko wa maafa kuwasaidia wananchi hao.
Hilo kutokana na hali halisi ya kubomolewa nyumba, tuliwapata vijana, asilimia kubwa ilichukua vijana ambao karibu tuliwapeleka zahanati pale wasiopungua 9. Walioenda kupelekwa kwao walikuwa wawili, lakini wengine wote wakawa wamebaki kwa ajili ya kuendelea na matibabu hospitalini.
Jambo la kwanza, kuwatafutia maeneo ya muda, labda angalau hata mahema, sehemu za kuishi za muda. Lakini jambo la pili, kuweza kuwapatia chakula, kwa sababu chakula cha wananchi kimeharibika, hata kile ambacho walikuwa wamehifadhi ndani kimeharibika.
Azam News imemtafuta mkurugenzi wa halmashauri ya Mbozi Kazimbaya Makwega ili kufahamu ni hatua zipi zimechukuliwa na serikali kuwasaidia wananchi hao.
Kwanza wale wananchi nyumba zao nyingi zimebomoka, kwa wameiomba halmashauri tuweze kuwapa mbao za kuweza kuwezekea kurudishia yale mabati yao ya zamani.
Kijiji cha Utambalika kina kaya 1560 huku kikiwa na wananchi zaidi ya 8,000. Hekali 276 za mazao yote yamekwenda na mvua. Ombi lao kubwa ni kupatiwa mbegu za muda mfupi kwa kuwa muda wa msimu bado hupo. Rose Magwe, Azam News.